Basi leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na wana wa ufalme watatupwa nje. Wana wa ufalme watatupwa nje. Baba, nakuomba ulibariki neno lako sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amen. Kisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 8, Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa 11. Injili ya Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa 11. Neno linasema, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Mstari wa 12, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Nisaidie kusema kilio na kusaga meno. Sasa je, nikuulize ndugu yangu, umewahi kujiuliza ni kwa nini Bwana Yesu aseme maneno hayo? Wewe msomaji wa Biblia uliwahi kuwaza kwa nini Bwana Yesu alisema wana wa ufalme watatupwa huko nje na huko kutakuwa kilio na kusaga meno? Kumbe kuna wana wa ufalme watatupwa nje. Kumbe kuna wana wa ufalme watatupwa motoni. Ni jambo ambalo linahuzunisha, jambo ambalo ukilitafakari linaumiza. Kumbe kuna wana wa ufalme watatupwa nje. Sasa watakuwaje wana wa ufalme alafu tena watupwe nje? Bwana Yesu asifiwe sana. Hao si ndio wangepaswa waingie kabisa ndani? Je, Bwana Yesu alikosea kusema hayo? La hasha. Jibu ni hapana, si ndio? Hakukosea. Bali ni kweli kabisa kuwa wana wa ufalme watatupwa nje. Watatupwa kwenye giza la nje, na huko kutakuwako kilio na kusaga nini? Na kusaga meno. Sasa ili tuwajue hawa wana wa ufalme ni akina nani ambao Biblia inasema watatupwa nje, hebu tutafakari mfano mwingine ambao Bwana Yesu aliutoa katika kitabu cha Mathayo hiyo hiyo, Mathayo sura yake ni ya 22. Fungua Biblia pamoja nami. Tutafakari tujue wana wa ufalme hao ni wakina nani. Mathayo 22 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Neno la Bwana linasema, Yesu akajibu akawaambia tena kwa misali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Hebu sikiliza, ufalme wa mbinguni umefanana na huyo mtu aliyewaalika watu, aliyemfanyia mtoto wake harusi. Sikiliza anavyofananisha ufalme wa mbinguni. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kufanya nini? Wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazama nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enenda hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakawakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Mwisho wa kunukuu. Sasa katika mfano huo utaona kuna makundi mawili. Kundi la kwanza linaitwa kundi la waalikwa. Hebu sema waalikwa, ambao tunaweza kusema au tunaweza kuwaita wana wa harusi. Wana wa harusi ambao tunasema waliostahili kufanya nini? Kuingia harusini, ambao walipewa kadi zao maalum za mwaliko. Hao wanaweza kuwa ni ndugu, ni marafiki wa bwana harusi, majirani, wapendwa wa bwana harusi. Walipewa kadi zao maalum za mwaliko.
Na walikuwa wameandaliwa viti vyao. Kama unavyojua kwenye harusi kunaandaliwa na viti. Ikisha wekwa harusi pale, wanasema tuna wageni 300 na viti vinaandaliwa vya watu mia ngapi? 300. Si unanielewa? Lakini sasa jambo la kujiuliza hapa, viti vyao vilikuwa vimeandaliwa kabisa na wanafahamiana na bwana harusi kwamba jamani, waiteni nilioalika waje kwenye nini? Kwenye harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la kushangaza hapa, walienda kwenye harusi? Walienda kwenye harusi? Nini kiliwafanya wasiende kwenye harusi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kiliwafanya wasiende kwenye harusi? Aha. Tutaangalia huko mbele. Lakini watu ambao hawakupewa kadi kabisa ya mwaliko, wala walikuwa hawajulikani, hawajaalikwa hata na bwana harusi. Kwa ufupi tunaweza kusema hawa ni watu ambao hawakuwa kwenye bajeti yoyote. Sema bajeti yoyote. Ehe. Wala walikuwa hawafahamiani na bwana harusi. Yaani maana yake hawajaalikwa. Bwana harusi hajawaalika. Kwa kifupi tunaweza kurahisisha hivyo. Nini kinatokea hapa? Hapa tunaona kwamba wale waliokuwa wamealikwa harusini, ambao walikuwa na nafasi kabisa ya kuingia harusini na viti vyao vilikuwa vimeandaliwa, ambao walifahamiana sana na bwana harusi, tunaweza tukaita ni ndugu zake bwana harusi, jamaa zake bwana harusi, marafiki wa bwana harusi. Si unanielewa hapo? Ehe. Na bwana harusi alikuwa amefanya nini? Amewakusudia kwamba hawa ndio watakaoisherehesha sherehe. Haleluya. Yaani kwa kifupi, karamu ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya hao, kufurahi pamoja na hao. Bwana Yesu apewe sifa. Mwisho wa siku hakuna hata mmoja aliyefanya nini? Aliyeingia kwenye nini? Kwenye hiyo harusi au sherehe. Badala yake ikabidi sasa waambiwe watu, hebu kawaiteni kwa sababu nimeshachinja vinono. Hebu sema vinono. Vinono vimechinjwa, mambo yameandaliwa, mambo mazuri, hakuna watu. Ndivyo ilivyo mbinguni. Mbinguni mambo yameandaliwa mazuri, vyakula vizuri, hali nzuri, lakini hakuna watu. Kama mnavyoona hakuna watu. Watu wanalazimishwa, njoni, mlioalikwa njoni, hawaji. Kama mnavyojua katikati ya wiki hawapo, wako kwenye mishe zao, wako kwenye shughuli zao, hawana muda. Badala yake, angalia kilichotokea ni wengine wakaingia katika karamu ambao hata hawakualikwa, ambao hawakustahili kabisa, wasiojuana hata na bwana harusi. Maana yake walitoka wapi hao? Wengine walitoka katika njia panda za barabara, wengine walitoka mitaani, wengine walitoka kwenye masoko au mnaitwa masokoni, wengine walitoka sehemu mbalimbali. Biblia inasema wakaingia karamuni, harusi ikajaa wageni. Hebu sema wageni, zingatia neno wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake waliingia watu ambao walikuwa hata hawajastahili, wageni. Hebu sema wageni. Yaani kama ni hapa Mbinga, watu walioshiriki kwenye harusi walitoka wengine Songea, wengine walitoka Namtumbo, wengine walitoka Mpanda, wapi, maeneo mengi unayojua, ndio wakaingia kwenye harusi. Ndio maana huwa nawaambia, mimi ninaposema waliostahili hawakuingia. Kwa nini? Kwa sababu ya uzuri ambao tutauangalia, visingizio ambao tutaviangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kama mchungaji unaweza usijue ni nani aliye kondoo wako, unaweza usijue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe aliye kondoo wa kweli wa Mungu mpaka saizi huenda anakunywa pombe, analewa. Mpaka saizi huenda yuko baani. Huyo unayemdharau kumbe ndo mshirika mwaminifu wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo kumbe ndo mshirika mtiifu wa kanisa hili ambao leo hii analewa pombe. Leo anakunywa, ndo mwana wa ufalme, ndo akuingia mbinguni. Wale waliokuja huenda hao sio. Unaelewa maana ya Mungu anachokisema kwamba waliostahili hawakufanya nini? Hawakuingia. Angalia katika Mathayo sura yake ni ya 8, toka tunasoma. Mathayo, rudi Mathayo sura yake ni ya 8, mstari ule wa 11. Turudi pale pale.
Mstari wa 11 na wa 12. Angalia anachokisema. Anasema, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Leo hii wana wa ufalme duniani ni wengi sana, ni wengi mno, wengi mno. Kwa ufupi ni hivi, wana wa ufalme ni wote ambao wamesikia Injili na Injili inarudia rudia kwenye masikio yao. Yaani masikioni mwao Injili inarudia na inapiga kelele. Wengine wameamini na kuamini, wengine ni wapendwa mpaka wa Injili ya utakatifu, na wanashuhudia na mtaani kwamba ni waumini wa Injili ya utakatifu, na wanajua kabisa ukichelewa kanisani ni dhambi mbele za Mungu, wanajua. Na wanajua kabisa natakiwa nihudhurie maombi, wanajua, lakini mara hawapo tayari. Ndio ile hawapo tayari. Hawapo tayari kwa nini? Kujikana nafsi. Hawapo tayari kwa nini? Kujitwika msalaba. Hawapo tayari kwa nini? Kumfuata Yesu Kristo. Hao tayari ni wana wa ufalme ambao Bwana anawaalika, lakini nini kinatakiwa? Hawaalikiki. Manake hawako tayari kwenda kwenye nini? Kwenda kwenye harusi ambayo imeandaliwa kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba wamehubiriwa vizuri kabisa kwa habari ya uzuri wote wa mbinguni kabisa, yaani wamehubiriwa uzuri wa mbinguni, lakini pia wamehubiriwa faida za kiroho watakazozipata endapo wakiamua kubadilisha maisha yao na kuishi kulingana na neno la Mungu na mapenzi ya Mungu. Lakini pia pamoja na kwamba wamesikiliza sana, wamehubiriwa ukweli wote ya kwamba wanaishi kwenye nyakati za mwisho, kwamba nyakati zonazo ni za mwisho, lakini bado hawatilii maanani kutimiza mwito wao, kama anavyosema Paulo katika Waefeso sura yake ni ya 4. Kama anavyosema Paulo katika Waefeso sura yake ni ya 4, kwamba kwa hiyo na wasi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Pamoja na kwamba wanajua ni nyakati za mwisho, kama ambavyo tumekuwa tukihubiri hizi ni nyakati za mwisho, lakini bado hawataki kufanya nini? Kuja harusini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado wanaendelea kuwa na visingizio, bado hawataki kukubaliana. Hata kama mchungaji utawaonya, jamani njoni ibadani, nyakati za mwisho, watakwambia tuko bize, tunaelemewa na masumbufu. Kwa hiyo utasikia wanasema, ni kweli mtumishi, ni kweli mchungaji unavyosema, natamani sana kusimama kiimani, lakini kazi zangu zinanibana, nimeajiriwa, kwa hiyo nabanwa muda wote, kazi za nyumbani zinanibana, mara dada yangu ameniachia kazi, mara mama yangu amenituma, mara hawana tofauti na walioalikwa harusini. Mwingine akasema nina ng'ombe nataka nikalime, nina mke nimeoa. Yaani wana shughuli ambazo ni zile zile ambazo Yesu alisema. Ni kweli mtumishi umesema ukweli, lakini nakosa muda wa kusoma Biblia. Ni kweli mtumishi unachokihubiri ni kweli kabisa, ila natamani kuwa mwimbaji mzuri, natamani kabisa kuwa mwombaji mzuri, natamani kuhudhuria ibadani, lakini kazi ni nyingi. Uzuru ule ule wa waliotoa walioalikwa harusini. Ndio maana ufalme wa mbinguni unafanana na mtu mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi. Walioalikwa walitoa uzuru, walisingizia. Ni kweli mtumishi wa Mungu, natamani sana kuacha pombe, lakini naamini kabisa nitaacha. Naamini kuna siku nitaacha. Hebu angalia uzuru. Natamani kuacha kuvaa kikahaba, kuvaa kiuni, kuongea kiuni, ila naamini siku moja nitaacha. Unaona huo uzuri? Ni kweli neno linanifundisha kubatizwa kwa maji mengi, lakini naamini kuna siku moja nitabatizwa. Siwezi kwa sasa kwa sababu wazazi watanifikiria vibaya.
Ndugu atanifikiria vibaya. Ni kweli, yaani amesikia neno kabisa na ameelewa, lakini hawezi kuchukua hatua. Kwa nini hawezi kuchukua hatua? Ni watu ambao hawaalikiki, wamealikwa na vinono vimeandaliwa kwa ajili yao. Watashangaa wageni watajaa kwenye harusi, lakini wao hawatakuwemo. Walikuwa wamealikwa kwenye harusi, lakini hawatastahili, kwa harusi itajaa wageni. Ndio maana Yesu akasema, ukianzia ule mstari ambao nimetoka kusoma, akasema ile Mathayo sura yake ni ya 8 ambao ndio mstari wetu. Anasema Yesu akajibu akasema, angalia, mstari wa 11 asema, nami nawaambia ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki, wageni hao, mashariki, magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na nini? Kilio na nini? Na kusaga meno. Hili ni kundi la wana wa ufalme ndio watakaotupwa nje kwenye kilio na kusaga meno. Tunaposema nje ni kwenye ziwa la moto. Ziwa la moto. Ndugu yangu, hupaswi kufurahia kulisikia neno la Mungu tu. Hupaswi kufurahia kulisoma neno la Mungu tu au kulielewa neno la Mungu, bali unapaswa kufurahia na kushangilia unapolitenda neno la Mungu, unapoliishi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia, ndugu yangu, sio kitabu cha taarifa au masimulizi, bali ni kitabu cha maelekezo ya nini cha kufanya. Si unanielewa? Ni kitabu cha maelekezo ya nini cha kufanya. Maana yake tunapaswa tukitendee kazi kile tunachoelekezwa kwenye Biblia, sio tukisome tu au tukihubiri tu. Kizazi cha leo tunaishi katika kizazi ambacho watu wanapenda sana kusikiza neno na kusema safi safi mhubiri, lakini kutenda zero. Wanapenda sana kuhubiriwa, wanapenda sana kufundishwa. Ndio maana anasema Ezekieli, katika Ezekieli angalia hapa katika Ezekieli, kwani kufunulia hapa. Angalia anachokisema. Nadhani Ezekieli 32 kama sijakosea. Ezekieli anasema wanakuja kwako kama watu wajavyo. Kama watu wanaofurahia sheria ya Mungu. Kitabu cha Ezekieli hapa. Angalia hapa. Tuangalie mstari huu. Bwana pewe sifa. Haleluya, haleluya. Sawa. Naitafuta hapa. Anasema wanakuja kwako kama watu wajavyo. Yes. Ezekieli 33 kuanzia mstari wa 31. Ezekieli 33 kuanzia mstari wa 31. Anasema nao huja kwako kama watu wajavyo. Ngoja tuanze mstari wa 30. Anasema nawe mwanadamu, wana wa watu wako husimulia habari zako karibu na kuta na ndani ya milango ya nyumba zao, na kuambiana kila mtu na ndugu yake, wakisema, haya twende tukasikie ni neno gani hilo litokalo kwa Bwana. Nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende. Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Hebu angalia hilo neno, wanakuja kama watu wajavyo. Wao watajaa kabisa na watasikiliza na watasema na amina, lakini kwa vinywa vyao watasema amen, lakini mioyo yao wanatafuta faida zao. Mstari 32, na tazama wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana wa mtu mwenye sauti pendezayo, awezaye kupiga kinanda vizuri, maana wasikia maneno yako lakini hawayatendi. Na wachungaji, watumishi wa Mungu wamekuwa ni kama vinanda, wanapohubiri watu wanashangilia, hey, sema man of God, sema mtumishi wa Bwana.
lakini maneno hawayatendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaeleza namna ambavyo leo hii nyakati hizi watu wamekuwa wanasikiliza, watakuja kanisani kama watu wajavyo, lakini wanapenda kutenda, hawapendi kutenda kile wanachokisikia, kile wanachokisoma, kile wanachofundishwa. Ndio maana Yakobo akasema katika kitabu cha Yakobo, sura yake ni ya kwanza, Yakobo 1 mstari wa 22, Biblia inasema, lakini weni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Mwisho wa kunukuu. Si umenielewa hapo? So tunachokiona hapa, hatutakiwi kufurahia kulisikia neno tu, bali tunatakiwa kufurahia kulisikia na kulitenda, kulisoma na kulitenda. Bwana pewe sifa. Haleluya. Sasa pia usifurahie kuwa mtu wa uzuru uzuru. Ukizani uzuri wako ndio utakaomfanya Bwana akuhurumie siku ile. Yeye siku zote Biblia inasema analiangalia neno lake ili afanye nini? Alitimize, na sio uzuri wetu. Ndio maana utaona tukisoma kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 61, angalia kuna mtu alitoa uzuru hapa. Luka sura ya 9 mstari wa 61. Biblia inasema mtu mwingine pia akamwambia Bwana, nitakufuata lakini nipe ruhusa kwanza nikawage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Angalia, Yesu alikataa uzuru. Yesu anaga uzuru. Unapoanza kusingizia uzuru kwamba si nini, niko bize, si nini na nini, anakushangaa sana. Hakuna uzuru. Ndio maana walioalikwa hakustahili, kwa sababu walikuwa na uzuru. Uzuru nyingi sana. Leo imekuwa ni hatari sana. Watu wana uzuru. Ibada watu wana uzuru. Maombi watu wana uzuru. Kumtumikia Mungu watu wana uzuru. Kila mtu ana uzuru. Amelisikia neno sawa, lakini ana uzuru. Amesikia neno kweli, lakini ana uzuru. Ndio maana ukiangalia Mathayo 10, kitabu cha Mathayo sura ya 10, nataka kuangalia ule mstari wa 37 na 39. Angalia anachokisema kwenye Mathayo 10 37 na 36 na mpaka 39. Apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi anistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata anistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu atafanya nini? Ataiona. Kumbe una kila sababu ya kujikana nafsi. Ndio maana walioalikwa hakustahili, kwa sababu walikuwa na uzuri. Ndio hiyo anayosema wana ufalme. Watu wengi wamesikia neno na wanatetemeka. Na ukiwaambia jamani kuna jambo, unakuta wasema yeye mtu wanaumia. Ukianza kuhubiri masomo nyakati za mwisho, jana ya moto, watatetemeka, watatetemeka. Wakishatoka mlangoni pa kanisa wanaendelea na mambo yao yale yale. Wazungu wanasema business as usual. Wataendelea na maisha yale yale na desturi zile zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo tunaonywa kama kanisa, mimi na wewe tunaonywa kwamba wana wa ufalme watatupwa kwenye nini? Kwenye ziwa la moto liwakalo moto na kiberiti. Nini tufanye? Tuendelee kukubali mwaliko tunaoalikwa, yale tunaambiwa na Bwana tuendelee kuyatii na kuyafuata. Lakini tukiendelea kuwa wakaidi, nataka nikwambie ni kweli tunastahili na viti tumeandaliwa, lakini unaweza ukashangaa unakosa kuingia kwenye ile harusi ya nani? Ya mwana kondoo. Kwa nini? Kwa sababu Alipokuita harusini ulikataa. Alipokuita kwenye utumishi ulikataa. Alipokuita kwenye ibada ulikataa. Alipokuita kwenye maombi ulikataa. Alipokuita kumtumikia Mungu kwa fedha zako ulikataa. Alikuita kumtumikia Mungu kwa mali zako ulikataa. Alikuita kumtumikia Mungu kwa familia yako ulikataa. Alikuita kumtumikia Mungu hivyo ulivyo ulikataa. Ndio maana anasema waliostahili hawakuingia. Nendeni njia panda, nendeni kwenye vichochoro, nendeni kwenye barabara, kawaiteni harusi ije, kwa sababu vyakula vipo. Maana yake nini? Vitaharibika. Kuna vitu vimeandaliwa, viti vimeandaliwa, vina watu. Wakawaita watu wengi, alafu harusi ikajaa wageni. Ndivyo itakavyokuwa hata nyakati za mwisho. Harusi itajaa wageni ambao hata hawakustahili, ambao leo hii unaona wastahili, unaona leo hii ni walevi, unaona leo hii ni wazinzi. Ndio maana hata Yesu alisema, angalieni makahaba na watoza ushuru wasije wakatangulia katika ufalme wa mbinguni. Leo hii watu ambao hata wajui ibada, hata wajui masuala ya maombi, wanalewa pombe, ni wazinzi chakari, hao tumepewa tahadhari, angalieni wasije wakatangulia katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Watakaposikia neno watatetemeka na kugeuka. Lakini wana wa ufalme wamelizoea neno, wamezoea ibada, wamemzoea Mungu, ili hali Mungu hazoeleki. Mungu ni mpya kila siku. Hatutaki kumzoea Mungu, ni mpya kila siku. Ndio maana hata Musa wakati ule alifikiri amemfahamu Mungu vizuri, akaanza kumwomboleza, naomba niingie Kanaani. Akamwambia ikutoshe, usiseme nami tena. Kwa nini? Akumjua upande wa pili wa Mungu, kwamba Mungu akichukia, nani awezaye kuituliza ghadhabu yake? Hakuna awezaye kuituliza ghadhabu yake. Ni vizuri wana wa ufalme tuzingatie haya ili tusije tukaikosa mbingu, tusije tukakosa kuingia kwenye ile harusi. Kwa sababu ya nini? Ya masumbufu. Kwa sababu ya nini? Ya uzuri. Kwa sababu ya nini? Ya maisha haya. Kwa sababu ya nini?